Bwana, hatimaye taarifa ikufikie kwamba mwanamitindo Hamisa Mobetto leo Februari 15, 25 amelipiwa mahari ya ng'ombe 30 na mume wake mtarajiwa Stephane Aziz Ki ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga raia wa Burkina Faso, huku mipango kabambi ya ndoa ikiendelea. Bwana, mahari hiyo imekabidhiwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kwa niaba ya familia ya Aziz Ki katika zoezi lililofanyika viwanja vya Golf Mikocheni pale jijini Dar es Salaam. Bwana, katika zoezi la utoaji wa mahari Aziz Ki ameongozana na baadhi ya wachezaji wa Yanga akiwemo Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto, Kapteni Yao Kouassi na ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe, bila kumsahau pia tumemwona Kibwana Shomari pia Dickson Job pia alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliambatana na Stephane Aziz Ki, bila kumsahau mtangazaji wa Yanga TV Abdulaziz. Kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye aliingia eneo la tukio akiwa na meneja wake Paul Mangoma, huku warembo 15 wakitangulia wakiwa wamevaa sare. Hamisa Mobetto bwana, kwanza ameshukuru na amemshukuru Mungu kwa kumpata mtu anayeona ndiye anayefaa katika maisha yake, na tayari sasa ni mchumba rasmi wa mtu, tena kijana anayependa kwa dhati. Sasa hapa ndiyo nimefika kwa kuwa nimekutana na mtu mwenye mapenzi ya kweli kwangu, na nukuu kauli ya Hamisa Mobetto. Pia nafsi zetu zimeendana hapa, namwomba Mungu anyooshe mambo yaende kama vile tulivyopanga, amesema Hamisa Mobetto. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki amesema anaamini safari yake ya muda mrefu imefika kwa kuwa amempata mwanamke anayempenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wake. Aziz Ki aliongeza kuwa kwa upande wake taratibu zote za uchumba amemaliza, kilichobaki anasubiri ndoa iliyopangwa kufungwa kesho Jumapili Februari 16, 2025, huku sherehe rasmi ikitarajiwa kufanyika Februari 15 mwaka huu kwenye ukumbi wa The Superdome uliopo Masaki jijini Dar es Salaam. Bwana, miongoni mwa matukio ambayo pia tumeyashuhudia kwenye hafla hiyo ya utoaji wa mahari ni ile staili ya uvishwaji pete, namna ambavyo kwanza pete iliwasili kwenye eneo la tukio, kama ambavyo unaweza ukatazama, moja kati ya tukio ambalo liliweza kuvuta hisia za watu wengi ambao walikuwa kwenye tukio lile. Bwana, kama unavyotazama hiyo ni drone ambayo ilileta pete eneo la tukio. Drone yenyewe ilitokea mbali na sijui ilitokea wapi, lakini ndivyo ambavyo tukio lilivyokuwa, tukio ambalo liliweza kuwashangaza wengi na wengi walionekana wengine kuonekana kama machozi anataka kuwatoka kutokana na lile tukio ambalo waliweza kulishuhudia kwenye tukio hilo la Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini tukio jingine ambalo tumelishuhudia ni hilo la baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga. Sio wote ambao wamehudhuria, lakini unaweza kuona nyota wengi ambao wamehudhuria. Unaweza kuona pia Nickson Kibabage alikuwa ni moja kati ya nyota ambao walikuwepo kwenye hafla hiyo. Lakini pia tumeona mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto pia nishakwisha kumtaja kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao pia walikuwepo. Lakini kwa upande wa wachekeshaji, waigizaji, wasanii, Mwijaku alikuwa ni moja kati ya watu ambao pia walikuwepo na ni moja kati ya watu ambao walikuwa na maneno mengi sana kwenye ile sherehe, na ni kama amewavunja mbavu wale ambao wamehudhuria tukio hilo. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtu ambaye kwanza ni mcheshi, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa kwenye hiyo sherehe ya Stephane Aziz Ki ambaye anakwenda kuagana na ukapera hiyo kesho baada ya kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Lilikuwa ni kama tukio moja hivi ambalo tangu ambapo tumeanza kulizungumza ni kama wengi walikuwa hawaamini. Yaani wengi walidhani kwamba pengine ni matangazo tu yanaendelea, kwa sababu tumeshuhudia kuna kipindi ambacho tulishuhudia Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa uwanjani wanacheza mpira. Wengi, moja kati ya tukio ambalo lilivuta hisia kwamba kwa nini Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki, wengine wakazungumza kwamba pengine ni moja kati ya tangazo ambalo linatengenezwa, lakini kumbe kulikuwa kuna jambo ambalo limejificha kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia tumeona uwepo wa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, moja kati ya watu ambao ndiye alikuwa msemaji wa Stephane Aziz Ki kwa niaba ya wazazi. Lakini moja kati ya tukio jingine ambalo tumelishuhudia bwana ni zawadi ambayo Stephane Aziz Ki ameipata kutoka kwa bosi mwenyewe Ghalib GSM, ambapo tumeona Zawadia gari ya aina ya Land Cruiser ambayo tayari imetangazwa pale kwamba Stephane Aziz Ki atakabidhiwa gari hiyo kama zawadi kutoka kwa bosi. Kwa ni moja pia kati ya tukio ambalo pia tumeliona kwenye sherehe hiyo ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Watu mbalimbali wamejitokeza kwenye sherehe hiyo, ambapo pia tuliona ng'ombe 30 ambazo zimetolewa kama sehemu ya makubaliano ya mahali. Tuliona takriban magari mawili ikiwa wamejaza ng'ombe ambao ni moja kati ya makubaliano kwenye mahari ya Stephane Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto. Na tumeshuhudia pia kile ambacho amekizungumza mzazi wa Hamisa Mobetto pale ambapo alikuwa akimuuliza maswali kwamba bwana, sisi tumeshakwisha kukubaliana na wazazi wa Stephane Aziz Ki, kinachotakiwa ni wewe kuthibitisha kwamba ni yeye Stephane Aziz Ki ama ni mtu mwingine. Hamisa Mobetto bila hiana akakubali kwamba ni yeye na akawakubalia wazazi kuweza kupokea mahari ambayo yametoka kwa Stephane Aziz Ki. Bwana, ni moja kati ya tukio ambalo hata mimi mwenyewe ninavyokuwa nakusimulia ni kama siamini fulani hivi, lakini ndivyo ilivyo. Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto tayari ni wachumba na hiyo kesho wanakwenda kufunga ndoa rasmi na wanakwenda kuwa mume na mke. Lakini moja kati ya tukio jingine ambalo liliweza kutokea kwenye sherehe hiyo ya utoaji wa mahari ni lile tukio la watoto wa Hamisa Mobetto. Tuliona namna ambavyo alikuja kumhug mama yake, lakini bila kujizuia Hamisa Mobetto aliweza kudondosha machozi, pengine ni machozi ya furaha kuona kwamba watoto wake wanakwenda kupata baba mwingine. Tunafahamu sio watoto wa Stephane Aziz Ki. Tunafahamu pia Hamisa Mobetto ni moja kati ya mzazi mwenza na msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo mtoto wa Diamond Platnumz tumemwona pia akiwa moja kati ya watoto ambao walikuwepo kwenye tukio hilo, na tuliona akimkumbatia baba yao wa sasa ambaye ni Stephane Aziz Ki, moja kati ya tukio ambalo pia liliamsha hisia za watu wengi, hususan kwa mama mzazi Hamisa Mobetto ambaye alishindwa kujizuia kabisa na kuweza kudondosha machozi. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tukio ambalo liliweza kuhappen kwenye sherehe hiyo. Kubwa zaidi kinachongojewa ni tukio la ufungaji ndoa ambayo ni hiyo kesho, tukio ambalo sasa linakwenda kuthibitisha kwamba Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni mume na mke. Tunafahamu kwamba kwa sasa tunazungumza kwamba ni mume na mke kutokana na hiki ambacho kimefanyika cha utoaji wa mahari, lakini hatujui ni ambacho pengine kinaweza kikatokea kabla ya ndoa, lakini baada ya ndoa sasa tutapata pengine kuthibitishia umma ama umma kuthibitishiwa kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ni mume na mke. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo nimeona nikujuze na nikuonyeshe kila ambacho kimetokea kwenye sherehe hiyo ya utoaji wa mahari. Tunafahamu sherehe ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni sherehe ambayo imegawanyika kwenye makundi matatu. Tukio la kwanza limemalizika la utoaji wa mahari. Tukio la pili itakuwa ni tukio la ndoa ambalo itafanyika hiyo kesho Jumapili, lakini tukio la tatu na la mwisho itakuwa ni sherehe ya kuwapongeza maharusi mara baada ya ndoa. Kwa hiyo hayo ndio matukio matatu ambayo yapo kwenye sherehe ya Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Good news ni kwamba Stephane Aziz Ki anatoa mahari huku akiwa na furaha. Tunafahamu mchezo wa mwisho ametoka kufunga hat-trick na tunafahamu ni hat-trick ya pili toka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ianze mara baada ya ile hat-trick ya Prince Dube. Stephane Aziz Ki amefuata kufunga hat-trick ya pili. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo ameingia nalo kwenye hafla ya utoaji mahari, likiwa ni jambo ambalo pengine linamweka kuwa na furaha kwa sababu ametoka kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa magoli 6, lakini akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamefunga hat-trick. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo kwake pengine ni la furaha mno, lakini kubwa zaidi ni hili tukio ambalo tumelishuhudia la Stephane Aziz Ki kumvisha pete Hamisa Mobetto. Wengi wanapenda kumuita ni shemeji wa taifa na Hamisa Mobetto pia ni wifi wa taifa. Kwa hiyo ibaki kuwa hivyo. Tutasubiri tu kuona lile tukio la ndoa na tutakujuza pia kwa yale ambayo tutayashuhudia, tutakuletea pia uyaone kwa wale ambao pengine hamkubahatika kuyaona matukio ambayo yameweza kutokea kwenye hafla ya utoaji wa mahari. Kwa hiyo pia tutakuletea baadhi ya matukio ambayo yatatokea kwenye ile hafla ya
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.